Mungu, tunaenda kusikiliza maneno yako yenye uzima ndani yetu Bwana, ile ambayo Mungu natamani tuweze kusikia. Asante Bwana kwa sababu tangu ile siku ya Jumapili watoto wako wamekuwa nyumbani mwako, na Mungu umekuwa ukisema nasi, umekuwa ukitufundisha, umekuwa ukituonya Bwana, umekuwa ukituonya Bwana, umetufundisha mambo mengi Bwana, nasi tunaamini kabisa Bwana, maneno yako ni uzima, ni ushindi ndani yetu Bwana. Hata saa hii nyingine Bwana, mtumishi wako Bwana yuenda kusimama Bwana na kusema habari za uzima na kusema na habari za maisha yetu. Neno lako linasema kwamba maandalio moyo ni mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Mungu, tunatamani Bwana kupata majawabu ya yale mambo Bwana tumekuwa tukiyaomba Bwana, yamkini katika miaka kadha wa kadha, lakini siku ya leo Bwana Mungu tunapokea majibu Bwana. Ukamtumie mtumishi wako Bwana kama chombo Bwana, ukampake mafuta yako mabichi Bwana, ukampe Bwana kusema sawasawa na uraza penzi yako. Mtie nguvu Bwana, mpake mafuta yako, na kila neno kusikia Bwana, haya maneno yakafanyike uzima, yakafanyike ushindi, yakafanyike msaada, yakafanyike ukombozi ndani mwake, katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa sababu unakwenda kuzungumza nasi kwa lugha nyepesi, na zaidi yote Bwana unatupa kuelewa maandiko yote. Naomba kupitia jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, na kila mwenye pumzi na aseme amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ninakusalimu kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Nataka nisikie amina yenye nguvu ambayo Yesu amezaliwa ndani. Sema amen yenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Amen. Ninayo furaha kubwa sana kuwapo mbele zako asubuhi ya leo tena, siku yetu ya mwisho ya semina tangu tumeanza siku ile ya Jumapili tarehe 22 na leo tarehe 25 tunamaliza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ninaamini yule ambaye amekuwepo siku zote hizi hayuko vile ambavyo tulimkuta. Naamini kuna mahali umeenda sasa. Naamini kuna hatua umeipiga. Basi kama unakubaliana na mimi, mpigie Bwana makofi ya shangwe. Mshangilie Bwana kwa ajili ya matendo yake makuu. Asante sana. Asante sana. Nisaidie umsalimie jirani yako. Nisaidie umsalimie. Leo sitampa mtu yeyote mkono kama nilivyofanya siku kadhaa zilizopita. Labda tukipata neema nyingine baadaye tutafanya hivyo. Bwana asifiwe sana. Mwambie amependeza, maana wengine inawezekana ameondoka nyumbani hata hawajaambiwa. Mwambie mtumishi wa Mungu umependeza. Amen. Inawezekana ni mama hata mume wako hajakuambia. Inawezekana ni baba hata mke wako hajakuambia. Inawezekana ni mtoto wazazi hawajakuambia. Hebu mwambie tena, mtumishi wa Mungu umependeza kabisa. Unamwambia kuna tabasamu, sio nakasirika kama unamuonea wivu hivi yani. Amen. Wote mmependeza, Mungu awabariki sana. Amen. Wale mlioimba leo safi. Safi sana. Kwaya ya nini? Ya Ufunuo. Kwaya ya Ufunuo, Mungu awabariki sana. Inaonekana mmoja ndio amepokea hizi baraka. Nasema kwaya ya Ufunuo, Mungu awabariki sana. Amen. Amen. Na kwaya zile zingine za Ghana, vijana wangu wale na wengine wote, Mungu awabariki sana. Na wale wote mlioimba, Mungu awabariki sana. Leo ni siku ya kilele, leo ni siku ya kilele, na neno la Mungu linaniambia utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa ni mkuu kuliko ule wa kwanza. Nami naamini siku ya leo ni siku yenye utukufu usio wa kawaida. Inawezekana kuna viwango vya utukufu tumepita, inawezekana kuna hatua tumepita, lakini leo tunaenda kupiga hatua ya mwisho, nayo ndiyo hatua iliyo kubwa. Sema amen. Sema amen. Ni Asante sana, mmependeza sana. Sasa muulize jirani yako hivi alipopendeza hivyo nje na ndani kumependeza hivyo? Si hata wewe umemwona kwamba amependeza eh? Sasa je, huko ndani kumependeza hivyo, amejibuje hapo? Au ndio ile tumefanya kama Mafarisayo, wamesafisha vikombe kwa nje alafu huko ndani hapo ukiweka maji hayanyweki tena. Haleluya. Naamini tuko vizuri. Ame, kama nilivyosema, leo ni siku ya mwisho tangu tulipoanza siku ya Jumapili asubuhi. Tumekuwa wote Jumatatu, Jumanne na leo ni Jumatano tunamaliza. Wale ambao mkupata neema ya kuwepo siku zote, masomo ambayo tulijifunza siku ya kwanza tulijifunza uzima uko ndani ya nani? Siku ya pili asubuhi tulijifunza somo. Siku ya kwanza jioni tulijifunza somo gani tena? Somo la imani. Siku ya pili asubuhi tulimalizia somo la imani, si ndio? Siku ya Jumatatu jioni, ijue huduma yako. Siku ya Jumanne asubuhi jifunze kusamehe na kusahau. Siku ya Jumanne jioni kuwatendea watu wengine mema. Siku ya Jumanne usiku Jumanne usiku tulijifunza zile habari za wale wakoma wanne, sio? Ame, leo pia tuna somo ambalo ndio tutamalizia. Somo letu linaitwa Nuru Imetuangazia. Nuru imetuangazia. Nuru imetuangazia. Kwa hiyo kama unaandika, andika nuru imetuangazia. Tuandike vitabu hivi, nataka tuviandike kwanza, tutakuwa tunasoma taratibu. Isaya sura ya 9 mstari wa 2 na wa 3. Isaya 9 mstari wa 2 na wa 3. Tutaenda kusoma na ule wa 6 na wa 7. Maanake iko mistari minne hapo, mstari wa 2, wa 3, wa 6, wa 7. Tutasoma tena Isaya 50:10. Isaya 50:10. Waefeso sura ya 5 mstari wa 8 mpaka wa 14. Waefeso sura ya 5 mstari wa 8 mpaka 14. Yohana sura ya 8 mstari wa 12. Yohana sura ya 8 mstari wa 12. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 10. Tutasoma taratibu na mpaka hapo tutakuwa tumemaliza tukisoma hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Na kwa sababu leo ni siku yetu ya mwisho, nataka tuage kabisa, maana tujui baadaye tutamalizaje. Tuage kabisa kabla hatujaanza neno la Mungu, ili baadaye vyovyote tutakavyokuwa tumemaliza iwe ni njema. Kwa hiyo nitumie nafasi hii nimkaribishe mtumishi mwenzangu hapa. Yeye ataanza kwa niaba yetu sote, lakini pale penye kushukuru atashukuru. Mtumishi, nikukaribishe sana, karibu sana. Unaweza ukampigia makofi wakati anakuja.
Bwana asifiwe. Haleluya. Ninawapenda katika Kristo Yesu. Moyo wangu umejaa na furaha kwa kweli tangu tumefika mahali hapa.
Ni watu wenye upendo sana. Bwana asifiwe sana. Upendo wenu kwetu umekuwa ni mwingi sana. Tumekuwa tunakaa vizuri, tunalala vizuri. Bwana asifiwe sana. Tunakunywa vizuri, tunakula vizuri, hatukupungukiwa na jambo lolote. Amen. Nimefurahi sana kuwepo mahali hapa pamoja na watumishi wa Mungu wote kwa jumla, mchungaji ukarimu wako, lakini pia mtumishi wa Mungu mchungaji Asajile kwa sababu alitukarimu pia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yeye amefanyika kama daraja kutuunganisha sisi na ninyi. Amen. Na maana mpaka sasa sisi tushakuwa marafiki. Kwa hata Sajile akienda Moshi, mimi naweza nikapitia njia nyingine nikafika huku. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu tumekuwa mahali hapa, lakini pia Mungu awabariki watu pia wa jikoni kwa sababu wamekuwa wakijituma, wameacha mambo yao asubuhi, tunapata maji kwa wakati, amekisha chemsha kuoga, chakula, chai. Bwana atawabariki. Amen. Bwana atawakumbuka. Najua wengine wamechangishana katika fedha, katika namna yoyote ile, ili kusudi kwamba semina iweze kufanikiwa. Na mimi niseme tu kwamba kila ambacho umetoa au umefanya au kufanya kwa mwanadamu, bali umefanya kwa Bwana. Amen. Neno la Mungu linasema kwamba yeye atakayemkaribisha nabii kwa sababu nabii atapata thawabu ya nabii, atakayemkaribisha mwenye haki kwa sababu mwenye haki atapata thawabu mwenye haki. Kwa hiyo kwa kufanya hivi mmefanya kwa ajili ya Bwana, wala mkufanya kwa ajili yetu sisi. Na Mungu ni mwaminifu, atambariki kila moja moja. Najua kila mtu amefanya kwa namna moja. Amen. Sisi tunaweza tusione, lakini Mungu wa sirini anaona jinsi ambavyo umejitoa. Bwana asifiwe sana. Watu mbalimbali na mtumishi wa Mungu hapa, mwenyekiti wa kikao. Haleluya. Yeye mwenyewe anajua kwa nini ni mwenyekiti wa kikao. Bwana atamkumbuka sana. Haleluya. Waimbaji pia jamani, nimebarikiwa sana. Nimesikia Mbeya waimbaji wengi na nimefika na nimeona kwamba kuna waimbaji wengi sana. Haleluya. Na matazamio yangu makubwa kwamba kipindi kijacho nitawaona tu kwenye televisheni, nitamwona ndugu hapa kwenye sehemu mbalimbali. Amen. Haleluya. Na Ufunuo nimesikia tayari video yao iko katika hatua za mwisho mwisho, kwa hiyo tutaipata. Lakini pia vijana pia nao watafika mbali pia katika uimbaji wao, na wamama pia. Bwana asifiwe sana. Walikuwa wananibariki sana na ule wimbo Moyo Mdanganyifu. Amen. Bwana abariki sana. Mtu aliyetunga wimbo, Mungu abariki sana. Haleluya. Mama mchungaji pia naye amekuwa bega na bega kwetu sisi katika mambo mengi sana. Mungu ambariki sana. Amen. Na shindwa kumtaja kila mtu, lakini niseme kwa moyo mweupe kabisa tumebarikiwa sana na hatujapungukiwa na chochote. Pengine labda ambao sisi tulionyesha madhaifu yetu, basi muwe radhi nasi. Amen. Lakini kwa urafiki ambao tumekuwa nao tutafika tena. Amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tutafika na tupo tayari kufanya kazi ya Mungu na watumishi wa Mungu hata kwa gharama zetu sisi. Unajua wakati mwingine watu wanashindwa kufikia injili au kanisa linatamani kufanya semina, linatamani kufanya mkutano, likiangalia kumsafirisha mtu si na nini. Hivyo vitu sisi tunaweza tukafanya kwetu sisi kwa ajili yenu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunapokuwa na jambo lote, tuko kwa ajili ya kuifanya kazi ya Bwana, tuwe pamoja katika hayo yote. Amen. Lakini pia karibuni pia Moshi. Ukifika Moshi kuna mlima mkubwa sana utauona. Haleluya. Kuna mbuga za wanyama ziko nyingi sana, kuna watalii wa kutosha. Kwa hiyo ukitafuta muda wa kutalii basi karibu Moshi, Arusha, utaweza kupata fursa nzuri sana. Mungu wa mbinguni Awabariki sana na nawapenda. Labda niwachie neno katika Wakolosai 4:2 kama mtu anaweza kusoma. Wakolosai sura ya 4 mstari wa 2 hadi wa 3. Wakolosai, kitabu cha Wakolosai, waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 4 mstari wa 2 hadi wa 3.
Tutakwenda kusoma Wakolosai sura ya 4 na mstari wa 2 na wa 3. Biblia inasema hivi: dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani, mkituombea na sisi pia, kwamba Mungu atufungulie mlango kwa lile neno lake, tuinene siri ya Kristo, ambayo kwa ajili yake nimefungwa.
Amen. Bwana asifiwe. Dumuni sana katika kuomba na shukurani na kukesha mkituombea na sisi pia. Ndugu zangu, ninao mengi ya kuzungumza, lakini muda usingelitosha, nisikala muda mhubiri, lakini nisemayo tu haya, Mungu wa mbinguni ambariki kila mmoja wenu. Amen. Merry Christmas. Amen.
Amen, haleluya. Basi tuseme nini juu ya matendo makubwa na wema ambao mmetutendea? Itoshe kusema pamoja na kwamba mlifanya kwa ajili yetu, lakini mmefanya kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Vile ulivyofanya umefanya kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, na mimi niwakaribishe Dodoma. Karibuni sana Dodoma. Ukipata neema ya kuja Dodoma usilale guest, tuna nyumba nzuri Bwana ametupa. Tutakupa tu, utapata mahali pa kulala, utakula. Haleluya. Na sisi tutalipiza, utaoga maji ya moto. Hayo si malipizi mema tu sasa.
Amen, amen, amen.
Tumeshasamehe na kusahau. Isaya sura ya 9, Isaya sura ya 9 mstari wa 2 na wa 3 na wa 6 na wa 7, Biblia inasema watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu, wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti nuru imewaangaza. Umeliongeza taifa, umezidisha furaha yao. Wanafurahi mbele zako kama furaha ya wakati wa mavuno, kama watu wafurahivyo wagawanyapo nyara. 6. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme uko begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuthibitisha na kutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda hayo. Haleluya. Bwana asifiwe. Hizi ni habari ambazo Isaya aliziandika. Nilipokuwa nafuatilia maandiko kwenye Isaya 9 mstari wa 6, Biblia inasema tumepewa mtoto mwanamume. Wale ambao tumesoma Kiswahili, ukisema tumepewa, maanake unazungumzia wakati uliopo mtimilifu, si ndio watumishi wa Mungu? Na tukisema wakati uliopo mtimilifu, maanake ni jambo limeshatokea, sio la wakati uliopita. Ni wakati uliopo, lakini jambo limetokea muda sio mrefu. Haleluya, Yesu asifiwe. Sasa hii habari ya Isaya sura ya 9 mstari wa 6, tukisoma kwanza 9 yote, ukisoma habari kuanzia mstari wa kwanza unaweza ukagundua Isaya alikuwa anasema nini. Nikupe historia fupi ambayo haiko hapo. Isaya alizaliwa mwaka wa 760 kabla ya Kristo. Mwaka wa 760 kabla ya Kristo. Na ulipofika mwaka wa 740 kabla ya Kristo, yani kwa lugha iliyo rahisi, Isaya alipofikisha miaka 20 akaanza kuleta unabii wa mambo mbalimbali. Haleluya, Yesu asifiwe. Bwana akaendelea kumtumia kwenye huduma hiyo ya unabii. Bwana akaendelea kumtumia kwenye kipawa hicho cha unabii. Bwana alimtumia kuleta siri za Mungu kutoka mbinguni kwenye kiti cha enzi kuleta kwenye taifa la Israeli. Haleluya, Yesu asifiwe. Alienda na maisha hayo, anafika sura ya 9, analeta habari nyingine tena. Ukisoma kitabu cha Isaya kina sura 66. Watafsiri wanasema sura 39 za kwanza zinabeba mambo ya Agano la Kale, lakini kuanzia sura ya 40 mpaka sura ya 66 utaona kwamba anazungumza mambo yatakayokuwako baada ya Masihi kuzaliwa. Sema amen. Sema amen. Haleluya, haleluya. Sasa kwenye Isaya 9, moja pale anazungumza habari za Galilaya. Ukisoma habari za Galilaya nyakati hizo, nilikuwa ni mji ambao ulikuwa tayari ni mateka. Tunajua mji ukitekwa, watu wanapata mateso, watu hawapati furaha, watu hawapati amani, hamna utulivu wakati wa mateka. Sasa Galilaya walifika mahali wamekata tamaa, wanasema sasa inawezekana ndio mwisho wa mji wetu. Haleluya! Inawezekana ndio mwisho wa mji wetu, inawezekana ndio mji wetu unaenda kuangamizwa. Na walikuwa wametekwa na Waashuru. Waashuru walikuwa ni watu hawana huruma, hawaangalii huyu ni mama, hawaangalii huyu ni baba, hawaangalii huyu ni mtoto, hawaangalii huyu ni kijana. Wao wanawatumikisha, wengine wanawapiga, wengine wanawaua. Ulikuwa ni wakati ulio mgumu sana. Yesu asifiwe. Haleluya. Siku moja niliposoma kitabu cha Matendo, nafikiri miongoni mwa vitabu vyangu ambavyo nilisoma kwa muda mfupi pamoja na kuwa ni kirefu, nilifika mahali nikasema pale penye ugumu ndipo Mungu anapoleta majibu. Ukifika mahali unasema sitaweza kwenda mbele, lakini umemtazama Mungu, ndipo Mungu anapoleta majibu yako. Ukifika mahali unasema sasa siwezi, ngoja niendelee kukata tamaa, ndipo Mungu anapoleta majibu yako. Tulipojifunza habari za wale wenye ukoma, walifika mahali hawana namna, wanasema vyovyote itakavyokuwa, acha tufe, lakini ndipo Mungu alipoleta muujiza. Biblia ilikuwa inatuambia akawasikiliza kishindo cha wale wenye ukoma, na wale wakajiona kwamba labda watu wamekodi jeshi kubwa, ngoja tukimbie tusalimishe maisha yake, lakini walikuwa ni wenye ukoma wanne. Haleluya, Yesu asifiwe. Walikuwa ni watu wanne, alafu wenye ukoma kama mtumishi alivyosema ni watu ambao viungo vyao vimeliwa. Inawezekana hata kutembea watembee kama sisi tunavyotembea, inawezekana ukapata nguvu ukapiga hata kishindo. Wao hawawezi kupata kishindo, hata pa kukanyaga wanatafuta, lakini kile kishindo kilisikika siku ile. Unafikiri ilikuwa jambo la kawaida? Haleluya, haleluya. Galilaya walipofika wamekata tamaa, wameteseka, wako kwenye vita. Inawezekana wao walikuwa na njaa, inawezekana mama walikuwa analia, inawezekana baba walikuwa analia, lakini Isaya anayemtumaini Mungu ambaye ni nabii wa Bwana analeta ujumbe kutoka kiti cha enzi, anasema wale waliotembea kwenye giza nuru imekuja kwao, wale waliotembea kwenye uvuli wa mauti nuru imekuja kwao. Haleluya, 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 haleluya. Kusema uvuli wa mauti, manake yuko tayari kufa wakati wowote, hajui kesho itafika, hajui baadaye itafika, lakini anasema watu hawa nuru imekuja kwao, furaha imekuja kwao. Haleluya, Yesu asifiwe. Anajaribu kuilinganisha furaha hii, anasema kwa furaha hii ni sawa na watu pale wanapopata mavuno. Tunapovuna tunapata furaha, si ndio? Tunavuna tunapata furaha, si ndio? Zaburi 129 mstari wa 5 unasema wale wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za shangwe. Haleluya! Wale ambao walikuwa kwenye mateso makubwa, sasa furaha imekuja kwao. Sasa furaha imekuja kwao. Haleluya!
Yesu
Ngoja nisome tena hapo. Nataka nirudi ule mstari wa pili tena, labda hukunisikia vizuri. Anasema wale watu wale waliokwenda katika giza, watu wale waliokwenda katika giza wameiona nuru kuu. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Umeliongeza taifa, umezidisha furaha yao. Wanafurahi mbele zako kama furaha ya wakati wa mavuno, kama watu wafurahivyo wagawanyapo nyama. Haleluya. Inawezekana Wagalilaya hawakumuelewa kabisa. Ukisema habari za furaha wakati watu wako kwenye vita, wanasema huyu amechanganyikiwa, tunateseka hivi, analeta habari za furaha. Haleluya. Halafu hakutumia habari za mateso. Angalia Mungu wetu alivyo, hakutumia habari za mateso, hakutumia habari za vilio, ila anasema waliokwenda katika giza. Maanake wale ambao walikwenda katika ambao sio njia nzuri, wale ambao walipita kwenye mateso, wale ambao walikuwa hawajui kesho yao, wale ambao walikuwa hawajui njia yao, wale ambao walikuwa hawajui furaha, lakini nuru imeshuka kwao. Tena sio nuru ya kawaida, ni nuru iliyo kuu. Nuru kuu imeshuka kwao. Inawezekana wanajiuliza ni nuru ya namna gani? Wanajiuliza ni giza la namna gani? Kumbe giza ni mateso yale ambayo watu wanapitia. Inawezekana giza kwako ni ugonjwa ulionao. Inawezekana giza kwako ni furaha uliyoikosa siku nyingi. Inawezekana giza kwako ni watoto wanaokusumbua. Inawezekana giza kwako ni masomo ambayo hayaelewi. Inawezekana giza kwako ni jambo ambalo limekusumbua, lakini leo ninakutangazia kwa jina la Yesu aliye hai kwamba nuru kuu imeshuka mahali hapa, nuru kuu imeshuka mahali hapa, na furaha ya taifa hili iongezeke maradufu. Baada ya kusema hayo, wanaendelea kujiuliza leo anasema nini? Anazungumza nini? Hii nuru ndio kitu gani? Anasema kwenye mstari wa 6, anasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume. Kwa hiyo akiwa amezaliwa sasa, tuko kwenye vita, mtoto akizaliwa ni nini? Haleluya, haleluya. Yesu asifiwe. Ukiwaza kibinadamu nasema mtoto labda akizaliwa kwenye vita nitakosa muda wa kumnyonyesha, atakosa lishe, atakufa. Lakini yuko mtoto anazaliwa katikati ya vita, yuko mtoto anazaliwa kwenye machafuko, yuko mtoto anazaliwa kwenye giza, na huyo ndiyo furaha yetu leo, na huyo ndiyo furaha yetu leo. Kama unakubali sema amen. Kama unakubali sema amen. Haleluya. Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Mtumishi hapa anatukaribisha lima, unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kuyafanya. Faraja yako hayuko anayeweza kuifanya. Haleluya, haleluya. Mambo ambayo Yesu anafanya mwanadamu hawezi kuyafanya. Mambo ambayo Yesu anafanya, faraja anayotoa hayuko mtu anaweza kuitoa. Hata angelisema na kupenda kiasi gani, hata angelisema na kujali kiasi gani, ile furaha anayotoa Yesu haiko duniani bado. Ile amani anayotoa Yesu haiko duniani bado. Ile mfariji, the comfort that Jesus gives, ile faraja ambayo Yesu anaitoa hayuko mwanadamu ataitoa. Haleluya. Wangapi tumesalitiwa? Tuliwaamini watu, tukawaambia mambo yetu ya siri, halafu tulipotoka tukasikia maneno ya mtaa wa pili, tukajisikia vibaya. Lakini Yesu aliye hai, yule ambaye amezaliwa leo, hayuko hivyo. Mambo ya kwetu ni ya siri mimi pamoja na yeye, mambo ya kwako ni ya siri wewe pamoja na yeye. Haleluya, haleluya. Alafu yeye anaga mambo ya kijinga. Yeye anaga mambo ya kijinga. Ukimwambia mwanadamu sasa, aliniambia mambo ya kijinga kijinga tu na mimi nikamsikiliza. Yesu hana hizo habari. Yeye ukimwambia anakusikiliza. Tena anakaa attention kabisa, anasema sikio langu sio zito kwamba lisipate kusikia, wala mkono wangu sio mfupi kwamba usipate kuokoa. Haleluya, haleluya. Tumepewa mtoto mwanamume, tumepewa mtoto mwanamume. Amezaliwa Yesu aliye hai, amezaliwa Yesu mtakatifu, amezaliwa Mungu mwenye nguvu. Katikati ya giza nene, yeye anakuwa nuru. Katikati ya machozi yako mazito, yeye analeta faraja.
Haleluya. Yesu asifiwe. Ziko shida ambazo mwanadamu hataweza kusaidia, lakini kama Yesu amezaliwa ndani yako, Yesu atazishughulikia, Yesu atashughulika nazo. Inawezekana umetafuta mtoto hujapata, Yesu ataleta mtoto. Inawezekana umetafuta ndoa hujaipata, Yesu ataleta ndoa. Inawezekana watoto wako mashauri wamekusumbua, Yesu atarudisha kwenye mstari. Inawezekana ni kijana uko shule, masomo yako hayaendi, Yesu atayanyosha. Inawezekana ni ugonjwa, ukakata tamaa ukasema huu ni ugonjwa wangu, ninauma kila mwisho wa mwezi. Nakwambia uzima umekuja leo, nakwambia nuru imekuja leo, nakwambia uzima uko ndani yako leo. Sema amen, sema amen. Haleluya. Natamani Yesu azaliwe ndani yako, natamani Yesu azaliwe ndani yako. Yule nani alikuwa yule mfupi? Nani? Zakayo. Zakayo aliposikia habari za Yesu akapanda juu ya mkuyu. Biblia inaniambia walipokutana na Yesu hakubakia vile alivyo. Yesu akizaliwa ndani yako hautabaki vile ulivyo. Haleluya. Hata kama ulikosa amani itakuja. Kama ndani yako kulikuwa na giza kubwa, nuru itakuja. Haleluya. Yesu asifiwe. Nuru imekuja. Nuru imekuja. Nuru imekuja kwetu. Nuru imekuja kwetu. Na iwe nuru kweli kweli. Haleluya. Watu wanapotembea kwenye giza huwa wanafanya mambo ya ajabu. Kwenye ile Waefeso utasoma kwa wakati wako, sitapata muda wa kusoma, lakini anasema matendo yao wanayotenda kwenye giza ni aibu hata kuyasema. Haleluya. Yaani Mungu akikupa neema ule wakati wa usiku, kwa mfano jana tulikuwa mkesha hapa, uangalie huko mitaani watu wanafanya nini, na kwa nini unaweza kusema Mungu samahani, naomba inatosha sasa, maana wanayofanya ni aibu. Lakini nuru ikija, kila mmoja anarudi kwenye nidhamu, kila mmoja anatamani kuonekana mwema, kila mmoja anatamani kuonekana mzuri. Kama unakubali sema amen. Nuru imekuja. Bwana asifiwe. Haleluya. Wale wanaotembea kwenye giza, wale wanaotembea kwenye giza, siku ya leo wana mipango yao, wanasema leo nitalewa mpaka ikieleweke. Mwingine anasema sijui nyumbani nitarudi saa ngapi, na kengine ni kabinti tu ka form 3, ni kabinti kako form 1, kanasema leo mama kwa kweli atanisamehe, leo baba atanisamehe. Ni kwa sababu giza ni nene ndani yake. Haleluya, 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 haleluya. Mwingine anasema nisipolala na yule binti kwa kweli leo siku haitaisha. Ninakutangazia mtu wa mahali hapa, hilo ni giza, lakini nuru imekuja. Upone kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Yesu asifiwe. Yaani kesho tukiamka tutasikia vurugu nyingi, watu wamelewa, wamepigana. Mwingine utashangaa ndio mtoto wako amerudi nyumbani amevimba. Vipi, mbona umevimba? Babu, najua jana niliteleza, lakini amepigwa kwenye vurugu. Mwingine ndio basi historia yake itaisha. Kama ni shule inaweza ikawa leo ndio mwisho, maana baada ya miezi miwili, mwezi mmoja utashangaa anaanza kutapika tapika bila utaratibu. Liko robo shika robo, katika jina la Yesu upone leo. Haleluya, haleluya, haleluya. Natamani hii nuru ingie kwako kisawasawa, natamani hii nuru ingie kwako, natamani hii nuru ingie kwako. Siku ya leo iishe salama, siku ya leo ishe na ushindi, siku ya leo ishe umepona, siku ya leo ishe na amani, siku ya leo ishe dhambi imekatika, kiu yote ya dhambi ikatike. Haleluya. Yesu hakuzaliwa ili tuendelee kuwa na dhambi, bali alizaliwa ili tuwe wazima. Kwenye Yohana 8:12 niliyosema, anasema mimi ni nuru. Maana nuru inapokuja giza linaondoka. Wewe ni nani unayeshikilia giza? Haleluya. Isaya 50:10. Isaya 50:10. Isaya 50:10. 50:10 kwenye Isaya. Biblia anasema ni nani miongoni mwenu amchaye Bwana, aitie sauti ya mtumishi wake, yeye aendaye katika giza wala hana nuru, naye alitumaini jina la Bwana na kumtegemea Mungu wake. Haleluya. Ni nani kati yetu ambaye anasema anamtumaini Bwana, Ambaye anasema nalisikia neno la Bwana, ambaye anasema nalielewa jina la Bwana, ambaye anasema ninamtegemea Mungu, halafu bado anatembea katika giza. Haleluya, haleluya. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza 6 na 9, utasoma kwa wakati wako. Inasema tukisema tunaambatana naye, lakini bado tuko gizani, twajidanganya. Haleluya. Ukisema Yesu amezaliwa ndani yako leo na bado unaona kiu ya dhambi imekukamata, unajidanganya. Haleluya, haleluya. Unajidanganya, unajidanganya kwa sababu yeye ni nuru, na aliye ndani ya nuru giza halimo kwake kabisa. Yesu akizaliwa ndani yako, wewe umekuwa nuru, wewe umekuwa na uzima, wewe umekuwa na afya, wewe umekuwa na furaha. Haleluya. Nikuombe usimame sasa. Simama kwa miguu yako. Yohana 8:12, nisome hapo. 8:12, kuombe usimame tu usichoke. 8:12. 8:12. 8:12. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ni nuru, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Mimi ni nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hataenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amezaliwa, na alipozaliwa aliweka kwenye hori la ng'ombe. Dhambi ulionayo, mawazo mabaya ulionayo, uovu ulionao unamfanya Yesu asizaliwe ndani yako, lakini natamani Yesu azaliwe ndani yako. Haleluya, haleluya. Ile mizigo ulionayo, Yesu akizaliwa ndani yako, yote inaondoka. Inawezekana leo unatamani Yesu azaliwe kisawasawa ndani yako. Inawezekana una wasiwasi kwamba sijui ndo amezaliwa kwangu au namsikia tu kwa majirani. Nakwambia jipe muda wa kutafakari, jipe muda wa kujitazama. Na inawezekana iko shida ambayo umesema hii shida kwa kweli inanipa tabu. Inawezekana ni ugonjwa, inawezekana ni jambo fulani ambalo umemuita Bwana siku nyingi. Leo ninakutangazia ya kwamba amezaliwa na anatamani afanye kitu ndani yako. Kama uko mtu wa namna hiyo, sogea mahali hapa tukamwombe Mungu kwa ajili yako. Sogea mahali hapa tukamwombe kwa ajili yako katika jina la Yesu. Kama uko mtu wa namna hiyo, unaweza ukanisaidia hiyo meza, kae pembeni. Asante watumishi wa Mungu, tuje tuombe na hao watu. Natamani Yesu azaliwe ndani ya kila mmoja wetu. Natamani Yesu alete nuru. Natamani alete furaha katikati ya vita. Natamani alete amani katikati ya vita. Wako watu ambao wana shida zao, lakini wamemtafuta Yesu mpaka leo. Inawezekana wako wengine wamekata tamaa, wakasema labda Yesu hayupo. Ninakutangazia leo ya kwamba Yesu bado yuko hai, na yeye amekuja ili tuwe na nuru ya kutosha. Karibu sana. Karibu sana. Baba yetu, Mungu wetu, Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya binti huyu Yesu. Iko katika jina la Yesu, umeyajua maisha yake, umemjua alivyo, umejua kuingia kwake, umejua kutoka kwake, katika jina la Yesu. E Bwana wa jeshi, Mungu shughulika na maisha yake, shughulika na maisha yake, shughulika na maisha yake. Kama ni mgonjwa, katika jina la Yesu, natamka uzima. Iko robo sita, iko tano, robo sita, iko robo sita, robo sita, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Mungu ya Mungu, shughulika na maisha yake, Mungu shughulika na katika jina la Yesu. Asante kwa ajili Ya binti huyo Yesu iko roboshika, amekuja mbele zako Bwana, wewe unamjua moyo wake, wewe unajua maisha yake, hakuna ambacho kimefichika kwako Yesu. Mungu shughulika na Mungu shughulika na maisha yake katika jina la Yesu. Asante Yesu. Asante Bwana wa majeshi, asante kwa ajili ya mtumishi wako huyu. E Mungu uliye hai, ninakabidhi mikononi mwako Yesu uliye hai, wewe unaye ndani kabisa, wewe unayeshuhudi. E Bwana wa majeshi, shughulika na maisha yake, shughulika na maisha yake katika jina la Yesu. Inaonekana amefanya bidii kwa nguvu zake, lakini hakuweza. Mungu shughulika naye katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya binti huyu rikorobosika korobosaka rabo rikanarosaya katika jina la Yesu. Ninakushukuru Yesu kwa sababu wewe unafahamu, kwa sababu wewe unamjua katika jina la Yesu. E Mungu uliye hai, e Mungu mtakatifu, Baba ushughulike na maisha yake. Asante kwa ajili ya mama huyu Yesu. Asante kwa ajili ya mama huyu Yesu. E Mungu amekuja kwa ajili yako katika jina la Yesu. Wewe unamjua vizuri na iwazi mbele zako Yesu. Mungu, tazame moyo wake, tazama shida ya maisha yake, tazama uhitaji wa maisha yake katika jina la Yesu. Rikorobosika korobosakandalabo rikanaroromosi katika jina la Yesu. Bwana uponye hayo yake yaliyoujika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana wa majeshi, asante Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante mtakatifu. Haleluya, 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 haleluya. Asante. Zaburi ya 139, Daudi anasema, E Bwana, umenijua, umeujua mwisho wangu hata kabla ya mwanzo wangu haujawa. Pale mbele anasema, hata nikisema nitakimbilia mbinguni, huko ndiko kiti chako cha enzi. Nikisema kuzimu nitafanya kitanda nijifiche, anasema huko nako unafika. Hata nikisema miisho ya bahari nijifiche, anasema jicho lako na huko. Nikisema giza litanifunika, anasema ewe Bwana Mungu uliye hai, wewe kwako kumbe nuru na giza vyote ni sawasawa. Nataka nikwambie, ni wewe unajijua ulipo, Mungu anakujua ulipo, Mungu anayejua mawazo yako katika jina la Yesu. Wakati umwombe Mungu, wakati umwombe Mungu, umwombe kwa ujasiri kabisa, ukijua kila jambo analijua. Maana saa nyingine tunaomba tunafikiri tumeficha, lakini ninakutangazia ya kwamba ameyajua hata mawazo yako katika jina la Yesu. Baba yetu na Mungu wetu uliye hai, mtakatifu na mweza wewe, asante kwa ajili ya watu wako, asante kwa ajili ya utukufu wako. Wewe ambaye mbingu haziwezi kunyamaza, wewe ambaye anga haziwezi kunyamaza, maana mbingu kila inapoitwa leo zinahubiri utukufu wako, anga lote linatangaza kazi njema ya mikono yako. Rikoroboshikalabo koroboshakalabo likanaroromosika katika jina la Yesu. E Bwana, e Mungu ya wewe ambaye unawajua watu wako, unamjua mama huyu, unamjua baba huyu, unamjua binti huyu, unamjua kijana wangu wa kiume, unamjua kila mmoja katika jina la Yesu. E Bwana, shughulike na maisha yao. E Bwana, shughulike na mioyo yao. E Mungu, shughulike na maisha yao. Mawazo yao ninakataa mawazo machafu, mbinu zote za adui, mipango yote ya adui shetani
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Wenye mamlaka na uwezo Bwana.
Neema yako Bwana, neema yako
Neema yako jema Yesu.
yako inasimama uwezo, inasimama neema Jehova. Umezaliwa mfalme wa wafalme, umezaliwa mfalme wa Wayahudi, umezaliwa Kristo, umezaliwa Jehova, kupitia amani yako, umezaliwa Jehova, kupitia uchumi wako, umezaliwa Kristo, ambaye ufalme uko mikononi mwako Kristo, na umeshuka sasa, utaondoa kila magonjwa, utaondoa kila mamlaka, utaondoa kila giza, utaondoa kila namna Bwana ya huzuni, kila huzuni ambayo Bwana imekaa juu ya maisha yako, umekuja kuikomboa Jehova na kuleta furaha, umekuja kukomboa na kuleta furaha. Oh, rikoroseka, oh, rikoroseka, oh, rikanaraboseka, oh, rikoroseka, Baba, tembea sasa, tembea na kanisa lako, tembea na watu wako Jehova, tembea na watu wako Bwana, angalia nuru yako Bwana, ukapenye nyumba yako, angalia nuru yako Mwokozi, ukapenye mioyo yako Bwana, ninaomba Kristo mzima, achilia uzima na kibali, achilia uzima na nguvu, achilia uzima na baraka, iwe ni roho ya magonjwa, iwe ni roho ya mateso, iwe ni roho ya umasikini, iwe ni roho ya uchungu, iliyokaa ndani ya moto, inaachilia damu yako Kristo, inaachilia neema yako Jehova, ukazaliwe ndani, ukazaliwe ndani, ukabadilishe watu wa ndani, ukabadilishe watu wa ndani, ukajenge msingi wa imara, ukajenge msingi wa nguvu. Kila magonjwa, kila mapepo, kila majini, kila masharati, kila mashetani, kila uchawi, inatangaza damu yako Kristo, inatangaza ukombozi. Maana umezaliwa mwana wa mwanaume, umezaliwa nuru ya ulimwengu, umezaliwa nuru ya ulimwengu. Hakuna giza tena litakalotawala, hakuna giza tena litakaloweza. Ni wewe peke yako Remo Sakara Mosika, ni wewe peke yako Remo Mosika Ramna, ni wewe peke yako Jehova Nipo, ni wewe peke yako Mungu unaweza, ni wewe peke yako Mungu una mamlaka Jehova Nisi. Baba, twatangaza ukuu wako Kristo, twatangaza neema yako Jehova Nisi, twatangaza neema yako Mungu utukufu na uweza, twatangaza neema yako Mungu utukufu na kibali, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Peke yako Bwana majeshi, Yesu Kristo. Thank you Lord, because you are going to Bwana Yesu. Peke yako Njia za wateule wako ili wapite katika mlango ulio mwembamba wakiwa salama katika jina la Yesu, katika jina la Baba.
Blessed be the name of you, Father. We bless your mighty name. Thanks, God, for you have been good to us, Lord. We love you, Father.
Baba, ninakushukuru kwa wema wako.
Thank you, Father.
Ninasema asante kwa utukufu wako Jehova.
Thank you, Father, because you speak our life, Father.
Nasema asante kwa mamlaka na kibali chako Kristo.
As you know, Father, as you know, Father, you speak with our lips, Father.
Wewe Mungu, wewe Bwana, hakika unatazama mioyo yetu, unaijua zaidi ya vile tunavyojijua sisi.
Lord, we know, Father, you have delivered us. Father, you declared our life, Father.
E Bwana, unatujua vyema, ndio maana idadi na hesabu ya nywele zetu Kristo wewe umezihesabu na kuzijua, e Mfalme.
Father, you in our life. In the name of Jesus. Thank you, Father. We love you, Father.
Ndio maana kila unapolituma neno lako unakuwa na makusudi ya kusema na mtu mmoja Jehova.
We bless your name, Father. Thank you, God. Thank you, Father. Thank you, Almighty We love you, Father.
Asante kwa sababu umesema na mtu mmoja, e Bwana.
We bless your mighty name.
Asante kwa sababu Bwana umesema na nafsi ya mtu mmoja Jehova.
Katika jina la Yesu.
Asante kwa sababu umesema na mtu mmoja Jehova Kristo, ambaye Bwana ametoka, amefunguliwa Jehova, katika jina la Yesu mtakatifu Bwana.
Asante Bwana wa jeshi, asante Mungu katika jina la Yesu.
Asante Mtakatifu, asante Yesu, asante kwa mteule wako ambao umemtumia kama chombo Kristo. Baba, naomba neema yako na yale mafuta yako Bwana yakaendelee kumiminika na kuzika zaidi Kristo, ukimpa Bwana akiba nyingine tena kwa ajili ya mahali pengine na sehemu zote Bwana. Maana Kristo ni watumwa wako katika kazi yako Jehova, ambao Isaya anasema tazama, nikisema tena, Yeremia anasema nikisema tena sitazitaja habari za Mungu, itakuwa ni kama moto unaweka katika mishipa yangu na katika mifupa yangu, maana sitaweza kuvumilia, kwa sababu ndani yangu nimejazwa ile kiu na shauku ya kuinena siri ya Kristo. Baba, tazama ujumbe wako uliopaka mafuta Bwana, umewatumia mambo ya utukufu, umewatumia jemedari wa vita, wamezisema siri zako, wamenena siri zako Bwana. Baba,
Ikawa ni kumbukumbu mbele ya uso wako, ikawa ni kumbukumbu Bwana, kila atakayetamka neno Bwana ukamwangalie, Bwana ukamtazame, wanapoiona Bwana, wanapoanza wiki inayokuja, wanapoianza kesho Bwana, wengine wanakwenda mashambani, wanapogusa mashambani wakaone baraka zako, wengine wanakwenda kwenye biashara zao, wanapogusa biashara zao wakaone mafanikio, wengine wanakwenda makazini, wanapogusa makazi yao wakaone mafanikio, wakaone baraka. Wengine wanagusa katika afya zao, walikuwa wametetereka, lakini baada ya neema hii Bwana wakapokea uponyaji, wakapokea uzima, wakapokea baraka. Wewe ni Mungu ambaye umesema hakika wewe si Mungu, wewe ni Mungu ambaye si Mungu, wala Mungu wetu si mdhalimu. Jehova, ninaamini ahadi zako ni za amina na kweli Bwana, hakika zinakwenda kusimama na kila mmoja mmoja Jehova niko katika jina la Yesu Kristo wa uzima. Mfunike kila mmoja mmoja Bwana, tembea kila mmoja mmoja Jehova Nisi, sawa sawa na utukufu wako, sawa sawa na uwezo wako, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mtakatifu mtakatifu, katika jina la Kristo. Amen. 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 Wangapi wamebarikiwa? Wangapi wamebarikiwa? Hebu mshangilie Mungu kama umebarikiwa sasa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu kwa ajili ya wakati ambao tulikuwa nao. Utukufu wa mwisho unakuwa mkuu kuliko utukufu wa kwanza. Utafikiri leo ndio tunaanza, kumbe ndio tunamaliza. Amen. Amen. Kama tunaanza lakini ndio tunafanya nini? Tumemaliza. Kwa Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa ajili ya matangazo yatafuata mahali hapa, kama jinsi ambavyo mzee alisema asitoke mtu, lakini kwa ajili ya kumbukumbu ya wageni wetu leo tushikane mkono na kila mmoja. Amen. Amen. Kwa hiyo tutakuwa atatuwekea biti, tutakuwa tunaimba na kiongozi wa sifa atakuja kushika maiki hapa, tutasalimiana hapa nyuma, tutazunguka hivi, alafu tukishamaliza kusalimiana utarudi kwenye kiti tena, alafu kisha viongozi wetu watamalizia matangazo yaliyobaki kwa ufupi. Amen. Amen. Naona mjaguswa, tuainishe. Kwa sababu mwitike, naona kama mjaguswa. Amen. Basi tusimame sasa.